Sura ya 37.
Psalm 37.
Jina langu mchungaji alishalisema na nafikiri nirudie, mimi naitwa mchungaji Abel Mwalimu Selya.
My name is mentioned by pastor, but my name is Abel Selya.
Mungu aliniita mwaka 1973.
God called me in 1973.
Kwa hiyo niko pamoja na kanisa la TAG
I'm together with the Church of TAG
kwa miaka 52 sasa.
for the past 52 years.
Naomba nisome maneno ya Mungu bila kuchelewa
Let me quickly read the Word of God
katika kitabu hiki cha Zaburi.
in this book of Psalm.
Nasoma mstari wa 3.
I read from verse 3, Psalm 37,
Tutasoma mistari mitatu tu.
only 3 verses.
Mstari wa 3 mpaka wa 5. Neno la Mungu linasema, umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu, nawe ujifurahishe katika Bwana, naye atatimiza haja za moyo wako.
3.
Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie, naye atafanya.
I'll read from New King James Version. Trust in the Lord and do good. Dwell in the land and feed on his faithfulness. Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desire of your heart. Commit your way to the Lord. Trust also in him, and he shall bring it to pass.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Ndugu zangu mliyeingia mahali hapa kwa kusudi la kumwabudu Mungu, napenda nizungumze habari za kuweza kumtumainia Mungu.
Brethren, I want to talk about the issue of trusting in the Lord.
Tunapomwendea Mungu na kumwamini,
As we approach God in faith,
tunahitaji kuwa na matumaini kwake
we need to have a hope to him
bila mashaka katika maisha yako.
without any doubt in your life.
Ukimtumainia Mungu kwa kila hatua ya maisha yako,
Trusting in the Lord for every step of your life.
ukimwabudu Mungu katika uaminifu.
Worshiping him in his faithfulness.
Mungu wetu ni roho, nao wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Our God is a spirit, and whoever is worshiping him should do it in the spirit and truth.
Kwa hiyo kumwabudu Mungu ni kumwabudu katika roho na kweli na kubadilika kutoka moyoni mpaka maisha yako yote.
To worship God is to worship in truth and to change fully from inside out.
Katika maisha yetu tunakutana na changamoto nyingi
In our life, we face a lot of challenges
ambazo zinaweza kufanya uwe na mashaka katika maisha yako.
which can bring some doubt in your life.
Wakati mwingine unakutana na changamoto za kiafya.
There are times you may face health issues,
Wakati mwingine unakutana na changamoto za kiuchumi.
sometimes economical problem,
Wakati mwingine unakutana na changamoto za maisha ya kijamii,
sometimes the social challenges,
kusingiziwa maneno mabaya wakati hujafanya.
to be told bad things while you are not done it.
Wakati mwingine biashara yako inaenda tofauti na ulivyokuwa unatazamia.
Sometimes your business can go astray.
Wakati mwingine unakutana na hali ya afya inaharibika,
Sometimes your health can be destroyed.
inakuwa dhaifu.
You become weak.
Unajitahidi kwenda kwa madaktari, wanapima lakini hawaoni majibu,
You try to do diagnosis from doctors, but you don't get answers.
na wanakuongezea mashaka katika maisha yako.
And they add more doubt in your life.
Unakosa usingizi.
You lack sleep.
Na katika mambo hayo napenda kukwambia kwamba kama umemwamini Mungu, unahitaji kumtumainia Mungu katika mambo magumu, katika maisha magumu, katika kunenwa vibaya, katika kupuuzwa, lakini wewe unahitaji kumtumainia Mungu.
In those things, I want to tell you that if you have believed in God, you need to trust the Lord In difficult thing, in difficult life, when people speak bad things for you, and neglect you, but you need to trust in the Lord.
Katika hali ya uchumi mbaya unahitaji kumtumainia Mungu, maana Mungu anagusa maeneo yasiyogusika.
In the difficult situation of economics, you need to trust in the Lord, because God can touch untouchable things.
Mungu anaona maeneo yasiyoonekana.
And God can see things which you are not seeing.
Napenda nikutie moyo asubuhi ya leo.
I want to encourage you this morning.
Inawezekana umekutana changamoto za namna hiyo
Probably you have faced some kind of challenges.
na bado unakuja ibadani, na unapotoka ibadani unakuta uko hali pale pale.
Still, you come here to worship God. As you come to the church, you feel you are the same.
Unakutana wakati mwingine na ushauri kwamba jambo hili halitawezekana na mahali hapa unapokaa sio mahali sahihi.
Sometimes you are advised that these things is not practical, and the way you are staying is not appropriate.
Unapewa ushauri wa mafanikio,
That is advice to success.
na wakati mwingine unaacha matumaini, unapokea huo ushauri na ndio unapoteza kila kitu.
Sometimes you neglect to trust the Lord. You depend on these advices, and you lose everything.
Ndio maana watu wanabadilisha ibada, wanahamia mahali mahali wakitafuta majawabu ya matatizo yao.
That's when people change the services, they go to other places and looking for the answers to their problem.
Lakini asubuhi ya leo nataka nikwambie, Bwana anajua hitaji la moyo wako.
But this morning, I want to tell you, God knows the need of your heart.
Bwana anajua maisha yako yanavyokwenda.
God knows how your life goes.
Anajua ulikotoka na anajua unakoenda.
He knows where you come from. He knows where you are going.
Anajua mahali ulipo na anajua unawaza nini.
He knows where you are now. He knows what you are thinking right now.
Na yeye amesema wote wamwaminio wakitembea katika agano lake atakuwa pamoja nao, atajenga maskani mwao, moyo wake hautawachukia.
And he has said, those who trust in him, when they walk in his covenant, God is going to be with them. He will stay in their houses. His heart will not hate them.
Kwa hiyo nataka nikwambie asubuhi ya leo, wewe kama umekutana na changamoto zinazoleta mashaka juu ya imani, nakwambia kwamba Mungu yuko upande wako, atakupigania.
I want to tell you this morning, if you face challenges which bring doubt in your faith, I want to tell you God is with you. He will fight for you.
Hakikisha unamtumainia, unamwamini, unasubiri majibu ya Mungu.
Make sure you put hope in him. You trust in him. And you wait his answer.
Sasa Biblia inasema ya kwamba umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi, upendezwe na uaminifu.
And the Bible says, trust in the Lord and do good. Dwell in the land and feed in his faithfulness.
Uaminifu unalipa, uaminifu unaleta mahusiano mema, uaminifu utakupa kibali ofisini, uaminifu utakupa kibali kwa mmeo, uaminifu wako utakupa kibali kwa mkeo, uaminifu wako utakupa kibali kwa jamii.
The faithfulness pays. It brings good relationship. It gives favor at the office. It gives favor to your husband. Your trustfulness will give favor in your wife and to the community.
Kwa hiyo unahitaji kumtumaini Bwana ukatende mema, upendezwe na uaminifu, alafu ujifurahishe kwa Bwana.
Therefore, you need to trust in the Lord. You do good. Be faithful and delight yourself in the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wewe ni shahidi wa maisha yako.
You are the testimony of your life.
Mimi sijawahi kuja hapa kwa muda mrefu.
For a long time, I've never been here.
Nimekuja miaka iliyopita, napitaga tu, na nikija hapa tunakuwa labda na semina fupi, lakini leo naongea na wewe mshirika wa hapa.
I came here many years. I just passed by here for the short sermon. But today I'm speaking with you, the member of here.
Inawezekana unaonekana kama una afya nzuri, lakini afya ya kiroho ni dhaifu.
Maybe you are looking good in health, but your spiritual health is weak.
Umekutana na mambo magumu.
You have faced difficult things.
Na inawezekana asubuhi ya leo umeingia mahali hapa ukiwa na maswali ya maisha yako na huna majibu, lakini mimi ninayo majibu na kuletea habari njema ya Bwana Yesu ambaye hana upendeleo, haangalii sura wala kimo wala elimu, anaangalia moyo uliovunjika na kupondeka, hata udharau.
Probably this morning, you have come here, you have a lot of questions about your life, and you have no answers. But I have the answers. I bring you good news of Jesus Christ, who has no favor. He is looking no face, no hate, no education. He is looking for the humble hearts. He will not ignore it.
Kwa hiyo asubuhi ya leo, hebu pima maisha yako.
Therefore, this morning, so assess yourself.
Je, unamtumaini Mungu kiasi gani?
To what extent do you trust the Lord?
Unajua watu wamekosa kumtumainia Mungu, ndio maana wanakimbia hata kupata majibu kwa watu.
You know, people are no longer trusting the Lord. That's why they are running to get answer for other people.
Wanadanganywa,
And they are not told the truth.
wanaambiwa, wanaweza kutumia chumvi, wanaweza kutumia mafuta, wanaweza kutumia njia mbalimbali, lakini Mungu tunayemwabudu sisi ni Mungu mwenye majibu, asiyeshindwa, anatembea kila mahali, anathamani kila mmoja.
They are told they can use salt or oil. They can use any means. But the God whom we worship is a God with the answers. He is never failed. He is everywhere. He likes everyone.
Kama una shida yoyote, tunaye Mungu aliye hai, tutaomba pamoja na wewe.
If you have any problem, we have a living God. We are going to pray with you.
Uwe na imani, Mtumaini Mungu, atafungua maisha yako, atatengeneza biashara zako, atalinda ofisini kwako, kazi yako itaimarika, maana Mungu unayemtumaini ni muweza wa kila jambo.
That you have a faith to trust in God. He's going to open your life. He's going to make your business. He will protect your office. Your work will be established. Because the God whom you hope for is able to do everything.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Katika kitabu hiki cha Zaburi sura ya 119
In this book of Psalm, chapter 119
mstari wa 165,
and verse 165, let us open there.
naomba tufungue hapo. Sura ya 119
Chapter 119,
mstari wa 165.
verse 165.
Na lakini kabla hatujaenda kwenye mstari huo,
But before we go to that verse,
naomba nikurudishe nyuma kidogo katika mstari ule wa 9
let me bring you back a little bit. Let me bring back verse 9 and 10, the same chapter,
na wa 10 na wa 11.
and 11.
Unasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
How can a young man cleanse in his way? By taking heed according to your word. With my whole heart I have sought you. Oh, let me not wander from your commandment. Your word I have hidden in my heart, that I might not sin against you.
Biblia inazungumzia mwenendo wa maisha.
The Bible is talking about the life,
Lakini huu mstari wa 9 una noti sana vijana, unataja kijana.
but verse 9 is focusing on the youth.
Mimi nataka niondoe vijana, niseme watu wote.
I want to remove youth. I want to put everyone.
Tukianza na vijana kama mstari unavyosema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake?
Starting with the youth, as the verse says, how can a young man cleanse his way?
Kwamba alitii neno la Mungu na alifuate.
He should obey the word of God and follow.
Katika maisha ya mafanikio ya mwanadamu,
In the life of success of human being,
hakuna mahali pa kutengeneza maisha yakawa bora na yenye mafanikio na yenye amani
there's no way you can create good life
usipoenda kulitii neno la Mungu na kulifuata.
if you don't obey and follow the word of God.
Kulitii neno la Mungu ni lazima ulitii kwa kujitakasa
You must sanctify yourself to obey the word of God
na kuliamini neno hilo na kuliishi.
and to trust in that word and to live according.
Ndivyo Mungu atakavyokuwa katika maisha yako na kutembea na wewe.
That's how God is going to increase in your life.
Hatutengenezi maisha yetu yaliyo bora kwa kutumia pesa.
We are not creating our good life through money
Hauwezi kutengeneza maisha kwa elimu tu.
or by only academic.
Elimu ni muhimu sana, lakini ukiacha kulitumaini neno la Mungu
Education is very important. But if you stop trusting the word of God
na kuliishi neno la Mungu kama linavyosema,
and living according to the word of God,
nataka nikwambie mafanikio yako katika maisha yako yatakuwa hatarini.
I want to tell you, your success will be in danger.
Nimeona watu wanaacha imani na wanaingia katika maisha magumu kwa sababu wamekosa kulitumaini neno la Mungu na kuliishi.
I saw people lifting their face because they abandoned the word of God.
Na kwa sababu hiyo wamefanya maisha yamekuwa magumu sana.
And because of that, their life has been difficult.
Wengine wamefanya maisha yao yamekuwa na hatari na hata kutengana. Wengine wamefanya maisha yao kuwa magumu kwa kutokulifuata neno la Mungu na kulitumaini na kuliishi, wamefanya ndoa zao na maisha yao ya ujana yamekuwa na matokeo mabaya.
Some of them, they made their life to be Heart, by not following the word of God and trusting it and living according, they made their marriages and their life of youth, they were bad results.
Tumekuwa na vijana ambao wamefundishwa neno la Mungu, lakini wanakutana na maisha yenye mashaka.
We are having youth which they have been taught the word of God, but they face life with a lot of doubt.
Wakati mwingine wanasubiri majibu ya maisha yao yanakuwa ni kama yamechelewa.
They are sometimes waiting the answer of their life. It is as if it has taken a long time.
Wanatumia njia mbadala, yani fupi.
So they take a shortcut
Wanafanya mambo yasiyompendeza Mungu.
and they do things which are not pleasing God.
Matokeo yake wanaharibu maisha yao,
As a result, they endanger or destroy their life.
na baada ya hapo wanaacha wokovu.
And after that, they abandon their salvation.
Lakini asubuhi ya leo inasema weka neno la Mungu moyoni mwako
But this morning, the Bible says, hold the word of God in your heart so that it can protect you, so that it can lead you.
ili liweze kukulinda, liweze kukuongoza. Neno la Mungu ni dira ya maisha ya mwanadamu.
The word of God is the direction of human being.
Ukilitii neno la Mungu utaishi kila mahali salama.
If you do the word of God, you will live everywhere peaceful.
Ukilitii neno la Mungu utafanya kazi za ofisini salama.
If you obey the word of God, you will work, you work in the office safely.
Utakubalika na wanadamu.
You will be accepted by human being because the word of God says, if you please God,
Maana neno la Mungu linasema ukimpendeza Mungu kwa vyovyote utawapendeza na wanadamu.
in any way you please people as well.
Na Mungu akikukubali kwa vyote lazima wanadamu wakukubali.
And God accepts you. By any means, the human being will accept you.
Maana utaishi maisha ya uaminifu, utakuwa mtiifu, utakuwa mkweli, utakuwa mnyenyekevu, utakuwa mtu wa upendo, usiyejenga hila, usiyejenga hila, usiyesema maneno ya usingiziaji.
Because you live the faithful life, you will be obedient, you'll be trustworthy, you'll be humble, you'll be a love with love. We don't create evil things. We don't say illicit things.
Na kwa sababu hiyo Mungu atakuinua.
And because of that, God will uplift you.
Haijalishi kutakuwa na watu wanaokupinga.
It doesn't matter if people will oppose you.
Mungu anatembea na watu waaminifu wanaomtumaini yeye, sio wanaotumaini elimu.
God is walking with faithful people who trust in Him, not those who trust to do their education.
Ninapozungumzia habari za elimu, sio kwamba nadharau elimu, lakini nataka nikwambie nguzo ya elimu yako ili isioze.
I'm not downgrading the education, but I want to tell you the things of your education don't care.
Unajua nguzo ikioza inadondoka, na ikidondoka paa linadondoka.
When the pillar is destroyed, it will fall down. When the pillar fall down, even the roof will fall down.
Sasa nataka nikwambie hivi, ukikaa na elimu, ukikaa na maisha ya uzuri wa sura yako, ukaacha kumtegemea Mungu, ukiliacha neno la Mungu likawa nje na wewe, ukawa mwigizaji wa ibada, unaingia kila siku ibadani, unaimba kila siku, lakini neno la Mungu haliko moyoni mwako.
I want to tell you this. If you trust on your education, if you trust on the beautifulness and not trust in the Lord, if you abandon the word of God, if you just imitate the worship, you come every day in the service, you worship every day, you sing every day, but the word of God is not in your heart.
Maana yake sasa kitakachotokea, hiyo nguzo kwa sababu imekaa tofauti, itaoza.
It means now what is going to happen, that pillar, because it's different, it will get rotated. When it's rotated, you will fall down.
Ikishaoza utaanguka, utaanguka na Mungu atakuacha.
You will fall, and God will leave you.
Lakini ukilitii neno la Mungu, Mungu atatembea na wewe, Mungu atakulinda, Mungu atakuinua, Mungu atakuheshimu.
But if you obey the word of God, God is going to move with you. God will protect you. God will lift you. God will honor you.
Na nataka nikwambie, kama Mungu atakuheshimu, hata kama hauna elimu, Mungu atakuinua.
And I want to tell you, if God will honor you, even if you don't have education, God is going to lift you.
Ukiwa na elimu ataongeza zaidi kukuinua.
If you are educated, God will increase you.
Sema amen. Sasa Biblia inasema hivi, ule mstari wa 165,
Amen. Now the Bible says, the verse 165, the Bible says,
Biblia inasema wana amani nyingi wapendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza.
great peace have those who love your law, and nothing cause them to stumble.
Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala mioyoni mwao hawana la kuwakwaza.
Great peace to those who love your law, in their heart there are nothing which stumble them.
Ukiwa na neno la Mungu likakaa moyoni mwako, likatembea Maishani mwako, ukatembea kwa kulikubali na kuliishi, litakupa amani, litakupa faraja, litakupa matumaini, litaondoa hofu kwako.
If you have the word of God and you keep it in your heart And in your life you walk with it. And you walk in your life by accepting it and living accordingly. It will give you peace. It will comfort you and give you hope. It will remove any fear.
Hautaweza kubabaishwa na jambo lolote,
You will not having any problem with anything, not with lust.
hautababaishwa na tamaa, hautayumbishwa na fedha, hautayumbishwa na kutokuwa na fedha.
You will not be shaken by money or lack of money.
Leo katika kanisa la leo, hata watumishi wanaosikia wito leo, wengi sana wanasikia wito,
Today in the current church, to get the servant who are called, most of them, they don't hear their calling.
wanatanguliza mafanikio.
They put first the success.
Lakini Biblia inaniambia hivi, tunapoweza kumtumikia Mungu tunajitoa, tuko tayari kuhatarisha maisha yetu.
But the Bible tells me this: when we go to serve God, we give ourselves, we are ready to endanger our lives.
Hata washirika waliomwamini Kristo wanajitoa, wako tayari kuhatarisha maisha yao, wako tayari kudharauliwa, wako tayari kuachwa, wako tayari kutengwa na dunia hii ili wampendeze Kristo na Kristo atembee kati yao.
Even the members who trust in Jesus, they give their self. They are ready to endanger their life. They are ready to be ignored. They are ready to be left. They are ready to be separated by this world in order to please Christ and Christ to move among them.
Lakini ndugu mpendwa, ukiingia kwenye mahali hapa kuabudu, shetani hababaishwi na lugha yako, hababaishwi na elimu.
But brethren, if you come here to worship, the devil does not care the language or your education.
Shetani
But the devil, what scares him, what scares the devil,
kinachombabaisha shetani ni kuishi maisha ya kulitii neno la Mungu, kumpendeza Mungu, kumheshimu Mungu, kuwa na moyo wa uvumilivu, kuwa na moyo wa uaminifu, kuwa na moyo wa unyenyekevu.
is to live life according to the word, to please God, to honor God, to have enduring heart, to be faithful, to have a humble heart.
Mungu atakuinua.
God is going to lift you up.
Mungu atakuinua.
God is going to lift you up.
Katika maisha yangu ya utumishi nimemuona Mungu akiwainua watu ambao wanadharauliwa na watu, wanawasema vibaya, wanawakejeli, lakini wanaendelea kutumaini, wanaendelea kumtegemea Mungu na wanaendelea kuwa na msimamo ule ule wa kumtegemea Mungu.
In my life of serving God, I have seen God lifting people who was just abandoned. They are talking bad things of people. They are talking bad things, but they are continuing to hope. They are to depend on God. And with that stand to trust in God, God is lifting them.
Mungu huwainua. Haleluya!
Hallelujah.
Asubuhi ya leo nataka nikuondolee wasiwasi wa mashaka, mambo ambayo nakutana nayo.
This morning, I want to remove any doubts, and the thing that you are facing, God is going to lift you.
Mungu atakuinua.
Do not fear.
Usiogope, usivunjike moyo, endelea kumtegemea Mungu.
Do not break your heart. Continue trusting God.
Mungu anakujua.
God knows you.
Usiangalie kwamba umekuwa na miaka mingi
Don't count your years and your answers has not come.
na majibu yako hayajatoka. Mungu hana miaka mingi.
God has no many years.
Miaka 1000 ni kama siku moja kwa Bwana.
1,000 years like a one day to God.
Kwa hiyo weka matumaini kwake.
So just put hope in him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nilipokuwa Bible School mwaka 80, hiki chuo cha Dodoma
When I was at the Bible school, in the year 1908, that the College Bible in Dodoma,
tumekifungua wenyewe. Yaani mimi nimefungua chuo cha Dodoma.
I am one of the founders.
Ni mwanafunzi wa kwanza wa chuo cha Dodoma.
I'm the first student of this Dodoma Bible School.
Wakati tukisoma, nakumbuka mwaka ule tulikuwa wanafunzi 70.
When we were there, we were about 70 students.
Tukawa tunasoma pale.
We were there studying there.
Tumesoma hakuna taa.
There's no light.
Tulikuwa tunatumia vibatari kwenye library tunasoma.
Well, at the library, we used this lamp,
Lakini Mungu alitutetea.
but God fought for us.
Tulikuwa tukimaliza shule tunafanya kazi za mikono.
When we finished school, we went for the work, and
Sasa kati ya wanafunzi 70
out of the 70 students,
kukatokea mwanafunzi mmoja
one student, it happened, out of those who were there,
kati ya wanafunzi tuliokuwepo akawa na moyo wa unyenyekevu sana
he was very, very humble and obedient.
na mtiifu sana. Nakumbuka yule bwana
I remember that man,
alijiweka kuwa mnyenyekevu, sio kwa kujifanya, lakini kweli alikuwa ni maisha yake.
he put himself, not by pretending, it was his life.
Sasa akiitwa
When he is called with the instructor,
na mwalimu, hata kama hajasikia ukaenda kumwambia unaitwa na mwalimu, yeye alikuwa anaondoka pale bwenini kwake, akitoka nje anaanza kukimbia.
even if he didn't heard, but if he heard what he called, he Out from his dormitory, running.
Kwa hiyo akawa ndio tabia yake ya kila siku.
So that was his habit.
Alafu unajua wanafunzi, hata watu wazima wakiwa wanafunzi wanakuwa na fani ya kitoto kitoto hivi, utani utani na kufanya vitu.
Even the adult, when they are students, they have childish things.
Sasa ile bwana wakamuita Kiherehere.
So he was like up front.
Basi ukimwita wakisikia jina lake anasema Kiherehere ameitwa.
So when they call them, they say the up front, what is coming?
Sikiliza sasa anachokifanya, anakimbia anakimbia anaenda.
So he's running, start running, going there.
Tukasoma mwaka wa 80,
So it's in year 1980, 81,
81, tukaendelea, halafu 82
and 82.
kukabadilika mwalimu.
So there was a change for the instructors.
Sasa kila Jumatatu tulikuwa tukienda kule Chepo,
When we go every Monday to the chapel,
mnapewa matangazo, baada ya maombi mnaingia madarasani.
we are given the announcement. After prayer, you go to the classes.
Tukaenda tukaenda, ikafika kuanza kwenda nyumbani.
So we concluded at the time going home.
Sasa mkuu wa chuo akatutangazia kama wiki moja tunafunga.
And when 1 week before we closed, the principal announced,
Anasema sasa temu ijayo mtakapokuja
he said, next time when you come,
kila mwanafunzi aje na ada mkononi,
every student should come with the fees in the hand.
na mtakapofika utaenda ofisini kulipa ada.
When you come, you just go to the office to pay the fees.
Yule anayepokea ada,
The one who received the fees,
kama ada yako haijakaa, yani haijafikia,
if your fees is not enough,
hutapewa chumba.
you're not going to be given a room, accommodation.
Sasa atakayepokea ada
So whoever is going to receive it, the fees,
temu ijayo
next term,
na akisema ada yako haitoshi, haiwezekani kupewa chumba,
and if he said your fees not enough, don't come to me.
usije kwangu. Akamtaja Kiherehere,
And he mentioned that the Kiherehere one.
akataja yule jamaa.
And that man was mentioned.
Sasa wale waliokuwa na mdhihaki,
Those who were just down looking him, it was very hard.
ilikuwa ni shughuli sana. So unajua ukimdhihaki mtu alafu akapanda kidogo, unaanza kujiuliza itakuweje, hivi nikienda nitakubalika au itakuweje?
So if you just, and you start thinking what is going to happen, is he going to accept me or not?
Sasa bwana, tukatawanyika,
Then we are dispersed.
ikafika tukarudi.
Then after the leave, we come back.
Sasa yule bwana akawa bosi.
And that man now is a boss.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini inagharimu,
But it cost.
inagharimu.
It cost.
Sasa nataka niseme hivi, katika ibada hii ninaamini mko ambaye una misukosuko katika maisha yako.
I want to say this. In this service, I believe you are here. Someone here has problem. It's facing some, maybe people spoke bad thing for you.
Umesemwa vibaya, wakati mwingine umejitahidi sana, biashara zako zinaenda sio vizuri,
Sometimes you worked hard, but your business is not doing good.
wakati mwingine umepata taarifa ya kusemwa vibaya,
Maybe you have heard the word, people, they are not speaking good to you.
unaonekana kama umepuuzwa.
They speak a bad word, they accuse you.
Lakini nakwambia hivi, kama neno la Mungu liko moyoni mwako kwa wingi, Biblia inasema ukilishika neno la Mungu moyoni mwako hakutakuwa na kikwazo.
But I'm telling you, as the word of God is in your heart enough, the Bible says, if you take hold of the word of God, in your heart there will be no stumble.
Na kwa kuwa utakuwa na kikwazo, lazima uelewe kwamba Mungu atakutangulia, atakuwezesha, atakupitisha maeneo hayo ambayo unakutana magumu, utapita na utafika salama.
And because there will be no stumble, you should understand that God will be ahead of you to enable you. He will pass you through in that difficult situation. You will go through and you reach safely.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nataka niwaambie hivi, kuto kuliweka neno la Mungu na kumtegemea Mungu, ukategemea akili zako, ni rahisi kufanya vitu vinaenda vinagonga mwamba.
I want to tell you this. Not putting the word of God and depending on God, depending on your own understanding. It's easy to reach a point you don't get things.
Mimi nimekuwa mchungaji katika kanisa la TAG
I've been a pastor for the TAG Church
miaka 52 sasa.
for 52 years.
Nimekuwa kiongozi miaka 25 nikiwa mwangalizi.
I've been a leader as a presbyter for 25 years.
Nilikutana na watu
I've met people who are called, but it reached a point,
wameitwa, lakini nafika mahali anakuja kuniambia. Siku moja akaja mmoja akasema, Mwangalizi, mimi wito umeisha.
He said, Presbyter, my calling has finished.
Nikamuuliza, he, umeishaje?
I said, how is finished?
Umeisha hapa.
My calling is finished here.
Sasa Mungu amekwambia umeisha, ukalime au ukae tu?
So God said, your calling is finished, so what are you going to do?
Akaniambia nimeitwa mahali fulani.
So he said, oh, I'm called to the other place.
Mimi nikamwambia mimi na mashaka na huo wito.
So I told him, I'm worried by the calling, that calling.
Mungu hawezi kukuita
God cannot call you here
hapa halafu ukaacha na kazi haijaonekana tena
and you leave it, and the work, the result is not seen, and you are going to other place and to take you another place.
akupeleke mahali pengine. Mungu si wa kubabaisha, huwa ana vitu vya uhakika.
God is not like that. God has things, assured things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wapendwa, tunamwabudu Mungu aliye hai, Mungu mwenye majibu, Mungu asiye na upendeleo.
Brethren, we are worshiping the living God, God with the answer, God who have no favor to anyone.
Tena ameahidi kabisa, ukisoma Biblia vizuri, kwamba Mungu anatembea na watu waaminifu, na ushahidi upo kwamba aliwainua watu waaminifu waliokutana vitu ambavyo vilikuwa vina uhakika kufanya vitu vibaya.
And he have promised, if you read carefully the Bible, God is walking with the faithful people. And we have the testimony. Then he lifted the faithful people. Those who face things which he demanded them to do bad things.
Nimchukue kwa mfano nani, Yusufu alikuwa ni kijana kama wewe ulivyo kijana hapo unanisikiliza.
For example, Joseph. He was a young man. Like you, you are a young man listening to me.
Ukiangalia pia upande wa kina mama, Mariamu alikuwa ni kijana, lakini aliishi maisha ya uaminifu.
If you look on the side of the women, Mary was a young adult, but he lived a faithful life.
Alimtumainia Bwana, akamtegemea Mungu.
He trusted the Lord and depended in him.
Ibrahimu alimtegemea Mungu, alikuwa ni mwanadamu kama wewe.
Abraham depended on God. He was a mere human being like us.
Alikaa kwa muda mrefu akitafuta apate mtoto, lakini kwa sababu alitumaini neno la Mungu, moyoni mwake hakukuwa na kitu cha kumkwaza.
He stayed for long, many years, waiting to get a child. But because he trusted the word of God, in his heart there was nothing to stumble him.
Kwa hiyo na Mungu aliendelea kumtegemeza na baadaye akampa mtoto.
And God continued to enable him, and at later end gave the child.
Nataka nikwambie hivi, leo hii simama ukiliamini neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu, ili Mungu atimize ahadi yake kwako, akuinue katika
Want to tell you this. Today, stand up believing on the word of God and living according to the word of God. And God is going to fulfill his promise, and he's going to lift you to the good standard success, to the standard of good education, to the standard of good economics.
viwango vya mafanikio, viwango vya kielimu, viwango vya kiuchumi. Maana ni ahadi yake kutubariki, tena kutulinda.
Because it is his promise to bless us and to call us,
Anatulinda na silaha zote mbaya.
and is protecting us against all evil weapon.
Atakulinda na tamaa za rushwa, atakulinda na tamaa za zinaa, atakulinda na nguvu za kishirikina.
And the lust and of the corruption and the lust on fornication is protecting you of the witchcraft, because God will stand with you because you trust in him.
Maana Mungu atasimama na wewe, maana unamtumainia. Una shida gani wewe?
What problem do you have?
Mbona unaanza kuwa na mashaka?
Why you are starting to have a doubt?
Hata uko hapa una mashaka, lakini nataka nikwambie uko mahali salama, hutaathirika, hutapungukiwa, hutaachwa.
Even you are here doubting. But I want to tell you, you are the safe place. You'll never be, nothing going bad. You'll never be ever little things. You'll never be left.
Hata kama wanadamu watakuacha, nataka nikwambie Mungu hatakuacha, maana Mungu anaishi milele.
Even if human being people will leave you, I want to tell you, God will not leave you. Because God is living eternity.
Mungu amewainua watu wanyonge.
God is lifting weak people.
Wewe una unyonge gani ambao Mungu hawezi kukuinua?
What issue you have that God cannot lift you?
Mungu anakutaka wewe.
God is looking for you.
Mungu anataka athibitishe agano lake kwako, lakini unapaswa uwe mwaminifu, umtegemee Bwana, umtazamie Bwana.
He wants to confirm his covenant to you. But you are supposed to be faithful, to trust in him, to focus on him.
Bwana atakuinua.
God is going to lift you.
Bwana anawaza mambo mazuri kwako.
God is thinking good thing on you.
Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Jamani, nawachanganya au mnanielewa?
Do you get me?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sikiliza.
Listen.
Mimi nimewaambia hata washirika wangu kanisani, sitaki mshirika anayeleta usumbufu.
I've told even my church members that I don't want the troublemakers.
Sitaki mshirika anayetaka kuabudu anavyotaka.
I don't want a member of church to worship the way he or she wants.
Sitaki mshirika anayetoa sadaka kwa kuweza kuweka uzio.
I don't want to give offering and to put the veil.
Unajua watu wanaingia makanisani Wanaingia makanisani kama watu waliookoka, na watu wa namna hiyo wana sura za namna hii, wanyenyekevu sana kwa wachungaji, halafu watoaji, lakini kumbe wanajenga uzio.
They enter the church as a saved one, and the people have this verse, they are very humble to the pastors, and they are good givers. But they put the veil of the wall.
Sasa maisha ya imani, hatujengi uzio kwa vitu vyetu.
But the life of faith, we don't put the wall of our thing.
Vitu vyetu tunavyovitoa vinaonyesha moyo unaoamini kwamba Mungu anatuwezesha.
The thing that we give, they reflect that it's a God who gave us the things.
Sio tunatafuta vitu kwa nguvu zetu
No, we are not searching things for our might
halafu tumletee Mungu hivyo vitu, halafu tukafanye mambo yasiyompendeza Mungu ili Mungu atulinde kwa vitu vyetu.
and to bring to God those things. And you are going to do things which does not please God, so that God to use that to protect us.
Mungu ametosheleka.
God is self-sufficient.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Clap for the Lord.
Yesu ni Mungu
Jesus is God
na anawajali wote.
and is taking care of all of them.
Asubuhi ya leo na kuondoa kwenye mashaka na kuondoa kwa kutokuwa na matumaini.
This morning, I'm taking out of your doubt. I'm taking out of having no hope.
Naomba upokee matumaini.
Receive new hope.
Ulikubali neno la Mungu, umkubali Mungu, liweke neno la Mungu moyoni mwako ili kusiwe na kitu kitakachokukwaza.
Accept the word of God. Accept God. Put the word of God in your heart so that nothing will stumble you.
Maana ukikwazika ukaacha neno la Mungu, umemkwaza Mungu.
When you are stumbled and you leave the word of God, you have stumbled God.
Na Mungu akikwazika, akikuacha, hakuna atakayekusaidia, hakuna atakayekupa faraja.
And when God is stumbled, and God will leave you, no one is going to help you. No one is comforting you.
Hata kama ungepata utajiri wa mamilioni ya pesa, lakini moyo wako hautakuwa na amani.
Even if you have got richness of millions of money, but you have no faith, your life will not be successful.
Maisha yako hayatafanikiwa. Shetani akutesa.
The devil will come.
Lakini amani inakuwa moyoni.
But the peace comes in your heart.
Na kwa nini amani inakuwa moyoni?
And why it comes in your heart?
Maana neno la Mungu umeliweka moyoni mwako na unamtegemea yeye ambaye amekupa hiyo amani.
Because you have kept the word of God in your heart. And you trust in him who have gave you this peace.
Asubuhi ya leo nataka nikuondolee hali ya mashaka katika jambo ambalo umekuwa ukimuomba Mungu kwa siku nyingi na bado majibu hayajatokea, lakini Mungu anayo majibu sasa.
This morning, I want to remove out of you this, from the things you have been praying God for a long time, and yet you have not received the answer. But God has the answer now.
Atakujibu leo.
He's going to answer you now.
Mungu hachelewi.
God never delays.
Mungu hawezi kukupita.
God cannot bypass you.
Yeye anajali maisha yako, anakuwazia mambo mema.
He's taking care of your life. He's thinking good of you.
Endelea kusimamia imani yako, utamwona Mungu anatoka kwako.
Continue to stand on your faith. You will see God appearing to you.
Utaona Mungu anakuinua katika maisha yako.
You will see God lifting you in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu wetu ni mwaminifu na ni Mungu wa haki, ni Mungu anayeweza, ni Mungu asiyekuwa na upendeleo.
Our God is so faithful and is a righteous God and is able. God is no unfavor.
Shida yako Mungu atatatua.
Your problem will be solved by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami ni mtumishi wa Mungu, ninamwamini Mungu miaka 52 ambaye imepita, nimemwona Mungu.
I, the servant of God, I trust God for the 52 years, the past 52 years. I have seen God.
Tumeombea watu wasiokuwa na watoto wakapata watoto.
We have prayed to God who are not of children, and they got children.
Tumeombea watu wasiokuwa na kazi wakapata kazi.
And we pray to people who have no job, they got jobs.
Na Mungu ana uwezo kufanya mambo hayo.
And God is able to do these things.
Sisi ni wadhibitishaji tu wa kuweza kuthibitisha neno hilo.
We are to confirm this word.
Kwa hiyo nataka nikwambie neno la Mungu li hai, linaponya, linainua, linafariji, linaokoa.
So I want to tell you, the word of God is alive, is healing, is increasing, is comforting, is saving.
Haleluya!
Hallelujah!
Neno la Mungu ni nyundo, ni upanga ukatao kuwili, ni nguvu, ni moto.
The word of God is a hammer, is a sword, is a fire.
Haleluya! Una shida gani wewe?
Hallelujah. What problem do you have?
Mbona umeteseka sana na una mashaka na unaingia kila siku mahali hapa?
Why you have been troubled along and you have doubts? And you come here every day.
Nataka nikwambie asubuhi ya leo nimekuja kuleta habari njema kwako wewe mwenye mashaka.
I want to tell you this morning, I've come to bring good news to you who have a lot of doubts.
Tunamwamini Mungu aliye hai, si Mungu ambaye amechelewa.
You trust the living God. It's a God who delayed.
Hatumwamini Mungu mjukuu wala aliyekufa.
We don't trust in the grandchildren or the dead God.
Mungu yuko hai, anaishi.
The God is alive.
Anaishi na anaendelea kuishi.
Is a living and is continue living.
Yeye yupo leo na aliyekuwepo na atakayekuwepo, tena ni wa milele na ana uwezo wa kufanya kila jambo.
Is here today as he was here, and he is going to be there. He is eternal God and is able to do everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Naomba nirudie maneno haya, yananibariki sana.
Let me repeat this word. They bless me so much.
Biblia inasema wana amani, wana amani nyingi
The Bible says they have a lot of peace,
waipendao sheria yako,
those who keep your laws,
wala hawana la kuwakwaza.
and nothing causes them to stumble.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hebu nisikilizeni.
Listen to me.
Naomba umwabudu Mungu kwa misingi hii.
I ask you to worship God in these foundations.
Siku moja nilikuwa na hoji mshirika mmoja,
The other day I was asking one of the church members,
kwa nini unaenda kanisani kila siku?
why you are going to church every day?
Anasema nimezoea, nimepapenda.
I'm used to, I love it.
Sababu ni nini? Hakunipa sababu ya msingi.
He didn't give me any reason, a genuine reason.
Kuna wakati mwingine wengi wanapenda kanisa
There are people who love the church because of the choirs.
kwa ajili ya kwaya, lakini ni watu ambao hawamtegemei Mungu.
But these are the people, they don't depend on God.
Wapendwa, hatuingii mbinguni kwa kwaya, hatuingii mbinguni kwa elimu zetu, hatuingii mbinguni kwa miaka tuliyoabudu.
We are not entering heaven through choirs or with our academic credentials or the years we worship God.
Tutaingia mbinguni. Tiketi ya kuingia mbinguni ni usafi wa moyo wako.
The ticket to enter into heaven is a purity of your heart.
Haijalishi kwamba hauna pesa, safisha moyo wako, tumaini Mungu, jenga mahusiano ya Mungu moyoni, umtegemee Mungu.
It doesn't matter that you have no money. Purify your heart. Trust the Lord. Build relationship with God in your heart. Trust, depend on Him.
Na Mungu akisema ndio, hakuna atakayesema hapana.
And when God says yes, no one is going to say no.
Kwa hiyo Mungu ninamwamini na ninakuwekea matumaini wewe kwamba hebu yaamini maneno ninayokuambia, uyapokee moyoni,
So I believe God. And I put this hope in you that believe the word which I'm telling you. Accept it in your heart.
halafu uyakubali,
Then accept them.
uyategemee, uyaishi.
Depend on them. Live according to them.
Mungu atoe majibu ya maisha yako.
And God is going to give the answer of your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ninahubiri neno hili ufanye haya.
I'm preaching this word to do this.
Ninahubiri unielewe.
I preach that you understand me.
Ukishanielewa upokee.
That once you understand, you receive it.
Ukishapokea ukatendee kazi.
Once you receive it, go and do it.
Ukishatendea kazi ubadilike, yaani ufanikiwe.
When you work according to it, you change. And you are successful.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe upande huu.
Praise the Lord this side.
Bwana asifiwe kule nyuma.
Praise the Lord the back there.
Unayakubali maneno haya?
Do you agree on this word?
Yesu yuko mahali hapa kukuhudumia.
Jesus is here to serve you.
Nataka nikaombe kwa ajili yako.
I want to pray for you.
Wale ambao Roho Mtakatifu anakushuhudia na wewe moyo wako unakushuhudia, una matatizo ya muda mrefu, unaanza kuwa na maswali, kwa nini hauna majibu?
Those who are, the Holy Spirit is speaking to you, and your heart is also testifying it. You have long time problems. You start having questions why you have no answers.
Na kwambia Mungu hajabadilika.
I want to tell you, God have not changed.
Leo yuko Mungu, yuko mahali hapa Mungu kukuhudumia asubuhi ya leo.
God is here to minister to you.
Njoo hapa tuombe kwa ajili ya shida zako.
Come here, we pray for your problem.
Kama ni biashara yako, kama ni kuolewa kwako, ndoa imeharibika.
If we see a business, if it's a marriage or your marriage is not working, hallelujah.
Haleluya. Tunataka amani ya Mungu itawale maishani mwetu.
We want the peace of God to take control.
Mungu akitawala maisha yetu, amani inakuwepo.
When God rules our life, there is peace.
Ibada za amani zinakuwepo.
This worship service of peaceful manifestation with success.
Utendaji ulio na mafanikio unakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hebu simama kwa miguu yako.
You can raise up on your hand.
Nataka tukaombe.
I want to pray.
Nataka tukaombe.
I want to pray.
Nataka tuombe.
I want us to pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nataka wimbo sasa.
I want a song,
Hebu tuimbe wimbo wa kuabudu.
a worship song.
Kama umenielewa,
If you have understood me,
nataka niongee polepole hivi.
I want to speak slowly.
Mungu yuko mahali hapa ili akuhudumie.
God is here at this place in order to minister you unto you.
Mungu yuko mahali hapa ili akuhudumie.
God is here to save you.
Una shida gani katika maisha yako?
What problem do you have in your life?
Kama una matatizo ya kiafya,
If it's health issues,
Kama una matatizo katika afya, katika ndoa yako,
If there's a problem in your marriage,
kama kuna changamoto katika ofisini kwako, kama una mahitaji ya kazi, Mungu ana majibu hayo.
if there's a challenge at your office work, or you need a job, God has answers.
Atakwenda kukujibu hitaji lako sawasawa na moyo wako.
He's going to answer your needs.
Kwa hiyo tunapoendelea kuimba wimbo huu, walio tayari kwenda kuomba, kutaka tuombe pamoja nao, utapita hapa mbele na nitakwenda kuomba kwa ajili yako.
As we continue singing this song, those who are ready, they want to pray with me, you will come forward here, and I'm going to pray for you.
Na mimi namwamini Mungu hana upendeleo.
And I trust God. God is not is in favor for everyone.
Atakuhudumia sawa sawa na utayari wa moyo wako.
And He's going to minister according to the readiness of your heart.
Karibu sana waimbaji.
Welcome.
Twende.
Moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, niko hapa, niguse Bwana,
Karibu wale ambao watakuwa
Welcome.
moyo
tayari kutaka maombi.
All of you need prayer, please come.
wangu wazi, moyo wangu
Ninaamini Mungu hana upendeleo.
I believe God is not favor.
Njoo kwa imani, sio kwa kujaribu.
Come by faith.
Mungu wetu hatumjaribu, yeye ana majibu sahihi.
We don't test God response to us.
Weka moyo wako wazi
Open your heart.
na Mungu atakwenda kuhudumia sawasawa na uaminifu wako.
wazi,
And God is going to minister to you according to your faithfulness.
niko hapa,
Amen. Naomba viongozi, wazee wa kanisa, mchungaji,
I want leaders, church
niguse
pita kwa watu hawa, simama na mtu pale ili tuwaombee.
elders, to come forward and pray for them.
Haleluya.
wazi, moyo wangu wazi, moyo wangu wazi, uweponi mwako moyo wangu wazi, niko hapa,
Haleluya. Haleluya. Hebu imba katika roho na Mungu yuko mahali hapa kupigania. Haleluya.
niguse Bwana, moyo wangu wazi.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Katika kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 unasema, nayajua maana najua mawazo ninayowawazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
The book of Jeremiah, chapter 29. I know the thought that I think toward you, says the Lord, thought of peace and not evil, to give you a future and a hope.
Nataka niseme na wewe uliosimama madhabahuni hapa,
Want to speak with you who are standing here in the pulpit.
Mungu anakuwazia mawazo mema.
God is thinking of you good things.
Usijali umepita kwa muda gani katika tatizo lako, lakini Mungu anakujua sana kuliko mimi.
Don't care how long you pass in that problem. But God knows you more than I.
Yawezekana neno hili linakuhusu kabisa.
Probably this word is concerning you.
Weka matumaini moyoni mwako.
Put hope in your heart.
Usihesabu miaka ya matatizo yako.
Don't count the years of your problem.
Usihesabu shida unazopata.
Don't count the problem that you are facing.
Hesabu sasa kupokea amani na matumaini kwamba Mungu anatoa majibu ya maisha yako.
Count now receiving hope and trust that God is giving answer of your answer.
Nenda mbele za Mungu kwa imani.
Go by faith before the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuombe sasa.
Let us pray.
Baba mtakatifu wa mbinguni, mwenye uweza na mamlaka na nguvu zako, ninawaweka watu wako mbele za uso wako asubuhi ya leo katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Wewe ni Bwana wote wenye mwili. Angalia mama huyu na binti yule Bwana. Angalia kijana huyu na mzee huyu Bwana. Angalia shida ya maisha yake. Angalia matatizo ambayo ametembea naye kwa muda mrefu. Bwana wa majeshi, kama ni magonjwa, kama ni kazi, kama ni matatizo, kama ni matatizo ya kindoa, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa Mungu, ninawaweka mikononi mwako Kwa jina la Yesu, ukamlinde mama huyu, ukamkutane naye, ukambariki na kumponya kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Bwana akuinue, Bwana akuponye, Bwana akuimarishe kwa jina la Yesu.
Receive. Receive. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Pokea nguvu za Mungu, pokea kwa jina la Yesu.
Receive the power in the name of Jesus.
Mungu akutane na wewe kwa jina la Yesu. Mungu akutane na hitaji la moyo wako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ninakuomba Mungu, kutana na watu wako, uwabariki Bwana, uwatunze Bwana katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Receive the power of God. In the name of Jesus. Receive it now.
Nguvu za Mungu zitembee na wewe Bwana, atembee nawe ofisini kwako na njiani.
Receive it now. The power of God. Receive it. I release the anointing to break all the yokes upon your life.
Bwana wa majeshi alete mabadiliko kwa jina la Yesu. Pata majibu yako kwa jina la Yesu.
Be free now. Be free now.
Namweka mikononi mwako Bwana, umtunze Bwana, umbariki Bwana, muinue Bwana, mtakase kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive, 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 receive.
Bwana wa mbinguni, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, shuka Bwana, achilia nguvu yako, achilia uwepo wako, achilia nguvu zako, achilia agano lako katika jina la Yesu.
I release the power. I release the power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be free now. Be free now. Be free now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be free now. Be free now.
Ikarabosaka orabakarabasika, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa maagano.
I break every yoke. I break every yoke. I break every yoke. I break every yoke.
Baba Mtakatifu, watu wako wasirudi madhabahuni mwako kama walivyoingia.
Demon, get out. Get out. In the name of Jesus. I ask the anointing.
Naomba Bwana uwainue kwa viwango Bwana ambavyo umekusudia kuwafanyia kwa jina la Yesu.
I ask the anointing to break all the yoke. To break all the yoke. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Mungu wa Isaka, Bwana mwenye nguvu zote, naomba mkono wako uonekane Bwana.
In the name of Jesus. Receive the healing. Receive the healing. In the name of Jesus.
Jidhihirishe Mfalme, jidhihirishe Bwana, jidhihirishe Mungu kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. I break all the curses.
Bwana kutana wewe, Bwana kuinue, Bwana kuponye, Bwana kutakase, Bwana kuinue, aweke uzio katika maisha yako kwa jina la Yesu.
I break all the curses. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I break all the curses. I break all the curses. I break all the curses. In the name of Jesus.
Ninavunja mamlaka yote za kuzimu.
In the name of Jesus. Be free now. Be free now.
Toka, achia, achia.
In the name of Jesus.
Huna mamlaka shetani, huna mahali makuweza kukaa mahali hapa.
In the name of Jesus. Be free now. Get out, demon. Get out, demon.
Ninakukemea, ninavunja nguvu zote.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Bwana, ponya watu wako, ponya, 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 ponya.
In the name of Jesus.
Wokozi wa ajabu, jidhihirishe Mungu uliyejaa mamlaka. Oh, haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Wewe ni Mungu wa pekee na mamlaka. Ninaharibu, ninavunja mamlaka zote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akuponye, Bwana akuinue, Bwana akutakase, Bwana akutane haja ya moyo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Navunja nguvu iliyoko ndani ya maisha yako, itoweke, inyamaze kwa jina la Yesu. Toka, toka. Bwana akuponye, Bwana akuinue, Bwana akuinue, Bwana akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukarabashakandaraboka ikoroboshandarabaka. Baba, ninakutukuza na kuheshimu.
Can you honor?
Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu.
Thank God because you are faithful.
Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Bwana, endelea kuponya kanisa lako, endelea kuonyesha uponyaji, endelea kutembea mahali hapa Bwana.
God, continue healing your church. Continue showing healing. Continue moving in this place.
Tembea Bwana, tembea na watu wako, tembea Bwana, tembea Bwana, ingia pamoja nao, inua ofisini mwao Bwana, nyumba zao ukazibariki, ukawainue, ukawaponye Bwana wa majeshi, wafanye kuwa kichwa wala sio mikia.
Move, our Lord. Move with your people. Move, our Lord. Move, our Lord. Enter with them in their offices, in their houses. Bless them. Lift them. Heal them. Oh, Lord of hosts. In the name of Jesus, I pray you, Lord.
Ninakuomba Bwana, onekana Mwokozi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Baba, ninakushukuru maana wewe ni mwaminifu, ni Mungu wa haki, ni Mungu wa maagano, unaishi milele.
Father, I thank you because you are faithful. You are the righteous God. You are the covenant-keeping God. You live forever.
Baba, naweka kanisa lako mikononi mwako na mchungaji wa hapa Bwana, muinue katika viwango vya utumishi wake pamoja na wazee wa kanisa.
Father, I commit your church unto thy hands and the pastor of this area. Lift him, O Lord, in the standard of your servant and the church elders.
Wainue Bwana, atamia maisha yao, bariki kazi za mikono yao, liinue kanisa Bwana.
Lift them, O Lord. Cover their life. Bless their work. Lift this church, O Lord.
Tunaweka maisha yetu mikononi mwako tukiamini Mungu ni Mungu wa maagano.
We commit our life unto you, believing God. You are God of covenant.
Tembea na watu wako Bwana, waingiapo na waketipo, walalapo na waamkapo, watembeapo, waingiapo ofisini, wanapokuwa katika biashara zao, inua viwango vya maisha yao.
Move with your people. As they enter, as they sit down, when they sleep, and they wake up, when they move, when they enter their offices, onto their business. Live their life, the standard of their life.
Mungu wetu, timiza ahadi yako kwao.
Oh, our Lord, fulfill this promise.
Naomba haya nikiamini Mungu utawatendea sawasawa na ahadi yako, katika jina lako Yesu Kristo.
I pray this believing God, you will do according to your promise. In the name In your name, Jesus, the God inside our life, I pray and believe.
Wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nikiomba na kukuamini. Amen.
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 Baba mwenye uweza wote na mamlaka,
Father, Almighty God,
ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu wa haki,
I thank you because you are the righteous God.
usiyekuwa na upendeleo,
You have no unfavor to everyone.
ambaye ulimtetea Yehoshafat
Who you stand for Jehoshaphat
juu ya maadui waliokuwa wameinuka juu yake.
against the enemies who surrounded him.
Naomba mtetee mama yule,
I pray that you protect this woman, this father,
tetea na baba yule, umlinde na kumuhifadhi chini ya uwepo wako.
protect under your presence.
Usimpungukie Bwana,
Do not be below, be below.
na weka ulinzi wako juu yao.
I pray for your protection.
Achilia baraka zako ulizowaahidi wote wa kuaminiwa.
Release your blessing that you have promised to those who believe in you.
Naomba Bwana ulibariki kanisa lako.
I pray that you will bless your church.
Mungu, naweka maisha yao mikononi mwako, nikiamini Mungu utawatendea sawa sawa na ahadi yako.
I commit their life into thy hand, believing God you keep, you do according to your promise.
Kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikiomba na kuamini.
In your name, our Father, God the Father, and the Holy, the Son, and the Holy Spirit. I pray and believe.
Amen.
Amen.
Piga makofi.
Clap for the Lord.
Amen. Mchungaji Ole,
Pastor Ole,
nikushukuru sana pamoja na baraza la wazee wa kanisa
I want to thank you and the board of the church elders and the members of this church to accept me
pamoja na washirika kunikubali kushiriki nanyi katika ibada hii ya leo.
to share with you in this service.
Na washukuru sana washirika wote.
I thank you all the members of this church.
Naomba uende kulisimamia neno la Mungu.
I want you to go back and stand on these words.
Halitakuondoa katika mafanikio.
The word of God will never take out from success, but it will make you to succeed and uplift your life.
Litakufanikisha na kukuinua kwa viwango. Maana ni ahadi za Mungu kwa wote waamini.
Because those are the promises of God to those who trust in Him.
Nami nina imani
And you should have the faith.
kila aliyoko mahali hapa
All of us in here,
una thamani kubwa sana mbele za Bwana,
you are very valuable before the eyes of the Lord.
na Mungu anakuwazia mema.
And God is thinking good of you.
Usikate tamaa katika maeneo magumu unayokutana nayo.
Don't give up in any difficult circumstance you are facing.
Nawaambia kwamba majaribu ni mtaji wa mwamini.
And I want to repeat that testing is a capital.
Kwa hiyo unapopita katika majaribu,
So when you are tried,
mtaji wako utaongezeka ukishinda.
that your capital will increase.
Kwa hiyo usikate tamaa.
So don't give up.
Mungu yuko nawe.
God is with you.
Atakulinda na kukuinua na utakuwa salama.
He will protect you and lift you and you'll be safe.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Amen. Thank you.
Amen. Amen. Thank you so very much, Baba. We appreciate this wonderful message you have brought to us this morning.
Asante sana Baba, tunashukuru sana kwa ujumbe ambao umetupa asubuhi ya leo.
While we're still in the presence of the Lord, I want to tell somebody that the beginning place in trusting in God is giving your life over to Christ Jesus the Savior.
Bado tupo katika uwepo wa Mungu. Napenda kusema kwamba katika hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
So if there is anybody this morning who knows they are not born again,
Kama kuna mmoja wetu miongoni mwetu hapa bado hajampokea Kristo asubuhi ya leo,
we want to give you a chance to receive Jesus into your heart as your personal Lord and Savior.
nataka kukupa fursa ya kumpokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
So don't go back home without Jesus this morning.
Usiende nyumbani bila kumpokea Yesu asubuhi ya leo.
So if you are here, you know you are not born again and you want to receive Jesus, could you please show up your hand so I know you are here? I want to pray with you.
Kama uko hapa na hujampokea Yesu, tafadhali nyosha mkono mahali ulipo, nataka kuomba pamoja na wewe.
Are you here? Give your life to Jesus.
Mpe Yesu maisha yako.
I'm waiting for someone who needs prayer to receive Jesus.
Namsubiria mtu mmoja ambaye anataka kumpokea Yesu asubuhi ya leo.
All right, if we are all right with God, blessed be the name of the Lord.
Kama wote tuko salama, basi jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen. Come on, give a clap offering to Jesus once more.
Mpigie Yesu makofi.